Akasema hatuendagi hivyo. Hata mwili wa mwanadamu una utaratibu, lazima ujitambue wewe ni nani. Mungu alileta kucha ili patakapowashwa pawekwe utaratibu, akaweka nywele ili jua kali liwe linapata kidogo balance. Lakini leo ukikata kucha alafu katani ya kuwashe, ndio utajua kazi ya kucha ni nini. Ndio utajua ya kwamba aliyeweka kucha alikuwa na maana. Katani awashe mwili, utapata majibu. Lakini kama haujawashwa mwana, hizi kucha tafuta wembe, kata vizuri sana. Kwa hiyo katika utumishi sisi sote tumeitwa na Mungu, na kama tumeitwa na Mungu, kila mmoja ana haki ya kujitambua yeye ni nani, ameitiwa nini katika nyumba ya Mungu. Ameitwa kubeba mizigo ya watu au ameitwa nini? Maana hata unaposoma kitabu cha Kumbukumbu hueleza mipaka waliopewa Waisraeli, ya kwamba wajitambue ya kwamba mipaka yao ni nini. Ndivyo leo ninahitaji tujikumbushe ya kwamba sisi tumeokoka, lakini kama tumeokoka, kila mmoja aujue wito wake, ajue ameitiwa nini katika Mungu aliye hai, atumikie wito wake. Amen.
Amen.
Atumikie wito wake. Kuna miaka ya nyuma nilijaribu eti nijiunge na kwaya, viligoma. Maana kwaya nilitamani niimbe, lakini sasa sijulikani kama niko bezi au soro, wala havipo. Maana sauti yangu inapandaga na kushuka. Sasa wakiniweka kokote inagoma, wakiweka sauti ya tatu anakuta limeinuka ni kama la nne mwana. Kuweka kwenye nne inashuka inakuja moja, wala haijulikani. Size, oversize imegoma. Kwa nini? Sio hicho nilichoitiwa. Nikajikongoja kongoja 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 kidogo, akaanza kunipigia kelele wanakwaya. Baadaye siku moja nimelala, ndio jamaa anakuja mwenye nguvu anasema, wewe hukuitiwa kuimba. Nikasema haya, umeniokoa na michango. Haleluya! Akaniambia wewe hujaitiwa kuimba. Nikajua hapa nimepona. Haleluya! Maana baba, ingelikuwa ni kazi, wanataka sale ni hatari, michango kama de serikali. Nikasema hapa niimbe, nimepona hapa freshi baba. Kwa hiyo hamtaniona. Baba, labda amenifunza kupiga gitaa, lakini kuimba hakimo. Haleluya! Uijue mipaka yako ya kwamba umeitiwa nini katika nyumba ya Mungu. Kama umeitwa wewe ni kwaya master, wewe ni kwaya master. Kama wewe ni mbeba mizigo, beba mizigo bila upendeleo. Kama wewe ni mtumishi, fanya utumishi kweli, kila mmoja ajue unayemtumikia. Inafika mahali tunashindwa kuaminiana, inafika mahali tunapaguana, yani inafika mahali hatuelewielewi. Lakini leo Bwana anasema kila mmoja ajue kazi aliyoitiwa. Haleluya! Maana kazi uliyoitiwa ndio kibali chako, na kazi uliyoitiwa ndio malipo yako, na kazi uliyoitiwa ndio taji yako, ndio taji utakayopewa. Lakini tofauti na hapo, Biblia inasema siku ile Mungu atakataa watu. Nilifanya hivi kwa jina lako, sasa kama umefanya kwa jina langu, si ungefanya kwenye jina lako? Kumbe kwa jina langu mimi ndio niliyefanya, wewe jehanamu twende tu bila shida. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Nimemaliza. Haleluya. Anaweza. Umeona? Ni vurugu. Tunaomba wimbo. Vijana leta wimbo, tumemaliza. Mungu awabariki. Mimi sijuagi kuimba. Tusimame. Haleluya.